Oh yes, tuna shoot straight mpaka ulipo hapo hapo, tunakaa na wewe mpaka tutakapomaliza kwenye Amplifier Clouds FM. Frida Amani, Millard Ayo, Vido Vidox ready kwa ajili ya ukurasa wa kwanza.
Ni mida ya page number 1, Vidonga ndo kazi yake.
Yeah, na nimwambia tutakuwa na Dulla Makabila.
Ehe. Sawa.
Dulla Makabila amekuwa anashindwa kutoa mialiko kwa washikaji zake kutembea kwenye jumba lake lile ambalo amekuwa akilishia kila siku na kutamba, kwa sababu hana mtu na anaogopa kualika watu kwa sababu ataenda kuwanunulia tu chips na nini hivyo.
Okay.
Kwa anatamani hadi kufunga ndoa kwa sababu hizo. So ameshare na sisi kupitia page 1 na kusema sababu kubwa za yeye kutokufanya hivyo na ni kipi ambacho akiwa nacho ndani ya nyumba anaweza alike ama asialike mtu.
Okay.
Na ndugu zangu hapa ambao ni majirani jirani zangu, nao hapo juzi waliniambia, "Ah, mbona watu waliki?" Na jamani, huyu bwana niko peke yangu, kwa hiyo inaniwia ugumu sometimes. Unajua mimi sometimes naweza nikamkaribisha mtu najisikia vibaya, kumkaribisha mtu afu tunaanza kuagiza chips, da, haijakaa vizuri.
Kwani Juma, ili umwalike mtu nyumbani kwako inabidi uwe na nini na nini? Yaani lazima kuwe kuna nini ndio utakuwa comfortable kumwalika mtu kwako.
Ili mtu nimwalike kwangu niwe comfortable, nisizunguke wala nini, kuwe na mwanamke ambaye ndo nyumbani kwake hapa, yaani mwanamke ambaye ndo anapamiliki hapa, ni yeye ndo mwenye hii nyumba.
Okay.
Mwanamke ambaye akijua kuna wageni wanakuja atawaandalia dina yao, kama ni lunch whatever, lakini kuwa kuna mwanamke official ambaye anajua kabisa bwana, yeye huyu ili kasiri, huyu ndo mwenye nyumba. Mimi ndo kitu ambacho unajua, mimi napenda sana mahusiano video, ndio maana unaona Madula umri wake afu ana ndoa mbili, imekuweje?
Yeah.
Mimi babu, ili ni enjoy maisha, napenda mahusiano, napenda niwe na mwanamke wangu ambaye napendana naye, yani pale mimi ndo tanaona sasa video, Dula sasa hivi na nawili, hata kama na milioni tu benki, lakini utaniona kabisa na yafurahia maisha.
Okay.
Mimi ndo niko hivyo,
Kwa kifupi mara yani uko radhi lako imalize mwanamke wako.
kwa sababu mimi video, yani swala sio kumalizia mwanamke wako. Kuna siku tulizungumza maskani na wanangu, nilikuwa namwambia, ambia ufanye unavyofanya, hela yako lazima tu ataitumia mwanamke.
Yeah.
Si umeelewa? Jamaa akadauti, haiwezekani. Ni watu wa wanawake, watu wa mademu. Mimi hela yangu siwezi kutumia mwanamke, labda mama yangu. Mama yangu ndo atatumia. Nikamwambia kwa mama yako wewe mwanaume au maana hapa tunachobishania hapa unakuwa bado hauwezi hilo kulipinga.
Okay.
Kwa hiyo mimi ninachokimaanisha sio kwamba hela yangu ni kuradhi atumie mwanamke. Ili ni enjoy maisha, mimi nahitaji mahusiano. Mimi napenda mahusiano, yani niwe na mwanamke wangu ambaye anajua nimekula nini, nimevaa nini, bwana wewe singlet yako iko hapa, jinsi yako ukitaka utaipata hapa, tumetoka tumeenda hivi. Hata kama nje nitakuwa kuna vitu vingine vya, lakini nyumbani nina mke.
Hujataka kututajia sasa, kwani usitutajie Dulla ni nani?
Nafanya hivi. Siwezi kutaja kaka. Hata yeye mwenyewe pengine hata ajui. Mimi tu mwenyewe akili yangu. Mimi naanza kumpigia mahesabu mwanamke hata mwenyewe hata asijue kama yeye anapigiwa mahesabu fulani. Kwa hiyo mimi na uhakika huenda kawa hajui au anahisi tu, lakini ni kweli nampenda sana.
Mmemsikia eh?
Yeah.
Hii yote imetokana na yeye tulizungumza, alishare akasema ya kwamba wanaume akasema hivi, wanaume wenzangu tuwe makini na kuna muda tujue kutofautisha kati ya mwanamke mzuri na mwanamke mweupe. Umeona, akataka kujua nini kimemkuta mpaka akataka watu waweze kumtofautisha kati ya mwanamke mzuri na mweupe.
Mzuri na mweupe.
Yaani akijatokea kitu, lakini mimi naonaga watu wengi waga wanababaikaga sana na wanawake weupe.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini kabisa kuna mwanamke mzuri na kuna mwanamke mweupe. Hao watu ni watu wawili tofauti. Unaona bwana, utakuta kuna mtu yani anakuwa na shape yake tu imenyoka na macho mazuri, si unajua, lakini rangi yake tu hataki kuibadilisha kwamba mimi ni maybe ni chocolate, ni chocolate hivyo hivyo, si umeelewa? Alafu kuna mtu unaona kabisa, mbona kibongo huyu, yani ndo unasema da, ushakuona mtu na mawazo hayo bwana, angekuwa mweusi huyu, si unaelewa? Ila hata kwa taswira ya kawaida ukitoa sura yake, yani ukitoa ile rangi yake, hata kwa taswira ya kawaida ukaimagine ni mweusi, unaona kabisa ni mtu ambaye siwezi nikadate naye. Kwa hiyo wapo watu wanatembea na wanawake ambao mtu yani amechongoka kama rula, hana shape, tunasema kama amekongoloka, ni mbovu kwa kifupi, lakini ni mtu ambaye anajua vipodozi vyote ambavyo ukichanganya ukitokea hivi, yani ni kama Mkorea. Kwa hiyo mtu anakuwa anababaika na weupe. Sasa mimi vile vitu ndio huwaga vinanichoshaga sana, ndio maana leo nikasema tujue kutofautisha kati ya mwanamke mweupe na mwanamke mzuri. Hapo wanawake weupe huwaga na confidence sana. Yani mwanamke mweupe hata kama hajamaliza la saba, lakini confidence yake inamzidi hata mtu ambaye amefika chuo kikuu. Kwa hiyo hicho ndio ambacho mimi nimekiona.
Dulla Makabila.
Namna gani pale?
Tuishi naye, ana story nyingi sana Dulla. Yani ana vitu vingi sana.
Na wewe vipi kwenye kualikana na kualika washikaji?
Natamani nyumbani.
Unaamini pia ukiwa na mwanamke ndo ukialika wana inakuwa proper zaidi, au unaweza ukaalika tu ukatulisha chips unyama?
Mi naweza nikaalika. Kuna namna nyingi. Kuna utamaduni mmoja hivi niliukopi kwa washikaji zangu fulani wana asili ya Kiarabu.
Yeah.
Walinialika nyumbani kwao. Tukawa tumeenda, tuko wengi wengi, tuna washikaji wengine. Kilichotokea waliita mshikaji mmoja anafanya mishikaki. Tena nilipenda sana, nitawafanyia, nitawaalika na nyinyi.
Nice, nice. Umesikia bana, yani
Walisema wafanya nini?
Mchizi anafanya mishikaki. Sio hii mishikaki tumezoea mikubwa hii. Kuna ukienda mitaa ya town kule Posta au Panga, kuna vile mishikaki vidogo vinavifahamu vile.
na ukoko pale kuna hiyo mishikaki.
Asa mchizi kazi yake ni kuvitengeneza hivyo, anachoma vizuri kabisa.
Okay.
So anakuja pale na nyama tayari ameshaitengeneza kila kitu. Akifika pale ni anaweka tu kwenye zile spoke, yani vile vijiti anachoma pale pale.
Anachoma.
Kwa mnachoma, haitakiwi kuwekwa kwenye sahani.
Yeah.
Ikichoma mnachukua mnakula. So Millard unachukua 10 unakula, Frida hivyo hivyo. Alafu kuna namna anatengeneza na pilipili yake ni nzuri sana.
Nice.
So ilikuwa moment ya hivyo. Nafikiri sihitaji kuwa mpaka na mtu nyumbani ndo nawaliki. Naweza nikafanya hivyo, nikawaita washikaji zangu, akawa inatengenezwa labda na chips au chochote, tunakula.
Yeah.
Yaani sharti nilivyokuwa naona inatakiwa ilike pale pale ili isipoe. Kwa mnakuwa mnakula, stories zinaendelea. Mkishiba anaacha kuchoma kwa sababu ni mingi.
Yeah.
Mnaendelea kufanya vitu vingine, wenye kunywa wanakunywa, alafu baadaye sasa anaendeleza kwa sababu anasema njaa inawahi.
Anaendeleza game. Hiyo nzuri hiyo.
Mkishakula ile kuna muda tena mtataka kula. Alafu ina appetite nzuri. Yeah.
Okay, interesting.
Okay.
Yes.
Sawa. Basi unyama.
Hamna noma.
Naam.
Okay, ikumbatie Clouds page number 2 coming up next. Hii ni sauti ya Millard Ayo Blue Boy na niko na Frida Amani pamoja na Vido Vidox.